E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Resty Bura. Resty bwana ameweza kumchana mwanadada Niffer kuhusiana na ishu ya Niffer kufungua foundation ambayo inaitwa Niffer Family Foundation baada ya yeye kuwa amekumbwa na janga la kuchangisha pesa pasipo kupata kibali, pasipokuwa na kibali kutoka serikalini kwenye janga la Kariakoo. Kwa hivyo ametoka jana polisi, akafika akafungua akaunti ya Niffer Family Foundation na akasema kwamba sasa hivi jamani, nitakuwa nachangisha kisheria zaidi, kwa sababu tayari anasema anafungua foundation yake ambayo itakuwa inasimamia mambo ya kijamii, kutoa pale ambapo itakuwa imeguswa na vitu kama hivyo. Sasa Rest ni tunafahamu Rest na Niffer hivi. Rest bwana akawa ametia neno sasa kutokana na hicho ambacho Niffer amekifanya baada ya kuwa ametoka polisi. Niffer, unajua Rest kasemaje? Kasema hivi.
Watatu. You know, mama watatu. Mama watatu. Sasa tuende kuhusu foundation. Foundation ni kitu kidogo sana. Ni kitu kidogo sana. Ziko nyingi sana foundation. Nyingine za kweli, nyingine za upigaji. Ziko nyingi. But nilivyoisoma, nilivyotumiwa na inaonekana kama ni vile big deal. Ni kitu kidogo tu ambacho inabidi uwe unasaidia jamii. Lakini foundation huipati kwa siku moja. Sawa? Registration yake it takes time, it takes time like
Mimi nadhani jamani tuangalie video. Nadhani tu jamani tuangalie hiyo video mwanadada Resty Bura akizungumza.
kidogo sana. Ni kitu kidogo sana. Ziko nyingi sana foundation. Nyingine za kweli, nyingine za upigaji. Ziko nyingi. But nilivyoisoma, nilivyotumiwa na inaonekana kama ni vile big deal. Ni kitu kidogo tu ambacho inabidi uwe unasaidia jamii. Lakini foundation huipati kwa siku moja. Sawa? Registration yake it takes time, it takes time like miezi 3 mpaka 6, it depends na ufuatiliaji na jinsi, kuna process nyingi sana kupata foundation. So now hiyo page mliopewa ni account ya Instagram imefunguliwa account ya Instagram ya foundation account, not registered foundation. I'm not jealous. Nishataka kufungua foundation lakini nikajiona no, I'm not ready. It was nilikuwa 2016, 10 years, 9 years back. So I'm not jealous. Mimi kasema hata rest ya nisikia hii foundation hata wewe unaifungua sasa hivi. Ni kama unavyoenda kufungua kampuni BRELA. Sawa, kwa unafuatiza unatakiwa uwe na registration, business registration, TN number upewe nini, uende ukafanye tax clearance upate business license. Sawa. Sasa kwa nini ni big deal kuwa na foundation? Misleading, always misleading. Always kushika ubongo watu, always kushika ubongo watu. Ile kilichofunguliwa ni account ya Instagram inayoitwa foundation. Narudi tena, hashtag msema kweli wa taifa. Lakini sio foundation ambayo iko tayari. Kuna program inaitwa NIS, NIS. Ukisearch kwenye NIS foundation ambayo iko registered unaiona ya watu wote Tanzania. Ukiandika Joel Foundation, ukiandika Resty Foundation, ukiandika nani, yani ambayo ipo registered already unaiona kwenye NIS. So you go check iko tayari. Maana ilibidi bidada kwanza atoke, aoge, amshukuru Mungu kwa sababu matatizo yamekuwa less. Umeelewa? Yani hivyo sio kukimbia na mtandao. Ndio hivi vitu tunaambia watoto wadogo, take a chill pill. Take a chill pill. Vielele na vyekemshede, vielele, visebusebu, vyekemshede ndio vinawaponza. Niwaelekeze kierere.com.
Wewe umekaa polisi, umeenda kuhojiwa, umechoka, ulikuwa umetoka usiku kwenye you're exhausted. Ulitoka kufanya launch of your shop, you didn't sleep. Umesafirishwa Dodoma overnight, umeletwa, umekaa ndani. You need to sleep. At least upumue. Okay, simpangii mtu maisha, naongea real talk. Sawa, yote hiyo onyesha kwamba umetoka na nguvu mpya, usishindane na mimi, mimi ni mshikaji wako. Oi, mimi ni mshikaji wako, sio mimi nakuambia ukweli. Umeelewa? Mimi nakwambia ukweli mdogo sana. Ni kitu kidogo sana. Ziko nyingi sana foundation. Nyingine za kweli, nyingine za upigaji, ziko nyingi. But nilivyoisoma, nilivyotumiwa na inaonekana kama ni vile big deal. Ni kitu kidogo tu ambacho inabidi uwe unasaidia jamii. Lakini foundation uipate kwa siku moja. Sawa? Registration yake it takes time, it takes time like miezi 3 mpaka 6, it depends na ufuatiliaji na jinsi, kuna process nyingi sana kupata foundation. So now hiyo page mliopewa ni account ya Instagram imefunguliwa account ya Instagram ya foundation account, not registered foundation. I'm not jealous. Nishaitaka kufungua foundation lakini nikajiona no, I'm not ready. It was nilikuwa 2016, 10 years, 9 years back. So I'm not jealous. Mimi kasema hata RESTY ya nisikia hii foundation hata wewe unaifungua sasa hivi. Ni kama unavyoenda kufungua kampuni BRELA. Sawa, kwa unafatiza unataka uwe na registration, business registration, TN number upewe nini, uende ukafanye tax clearance upate business license. Sawa. Sasa kwa nini ni big deal kuwa na foundation?
Puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.